Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 29, neno la Mungu linasema nini?
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27 anasema, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29 anasema, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema mara chemchemi ya damu ikafanya nini? Ikakauka. Biblia inasema kwamba alipoenda akaligusa vazi, lakini Luka anasema aligusa pindo la vazi. Haleluya. Haleluya. Aligusa pindo ya vazi. Hata Zakaria anasema nini? Zakaria 8 anafikiri anasema hivi, katika siku za mwisho pataibuka Mwisraeli mmoja, alafu watu wengi watakimbilia kuigusa pindo ya vazi yake. Hiyo ni Zakaria alikuwa akisema hiyo. Ina maana yake nini? Hapo tunajifunza kwamba tatizo hili la damu aliyokuwa nalo lilikuwa limekomeshwa wakati aligusa pindo ya vazi. Nipate vizuri. Ilikuwa imekomeshwa kwa sababu aligusa pindo ya vazi ya Yesu Kristo. Kwenye pindo ya vazi kuna mambo makubwa sana. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema katika ile Zaburi tuliyotaja jana, Zaburi ya 133 mstari wa kwanza tunasema kwamba ni vema na ya kupendeza sana watu kukaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta ya thamani inayoshuka kwenye kichwa cha Aruni, kwenye ndevu, hata kwenye pindo ya vazi. Jana nilikuwa nasema kwamba ina maana kuhani Aruni alikuwa kuhani mkuu, na kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo ndio kuhani mkuu. Ina maana Yesu Kristo anawakilisha kanisa, kwa sababu kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo, ambako mafuta inaanzia kwenye kichwa cha kanisa alafu inashuka kwenye ndevu. Ndevu hutuonyesha kinywa, na vinywa ni watumishi wa Mungu. Ina maana yake, acha niseme na kanisa, mafuta ya Mungu huwa inamiminwa kwa watumishi wa Mungu, na yanapomiminwa kwa watumishi wa Mungu huwa yanashuka kwenye pindo ya vazi, na pindo ya vazi ni kanisa. Maana Biblia inasema kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Ina maana kuna mafuta inaposhuka kwa watumishi wa Mungu inakuja kwenu, na kwenu ndiko inapokaa, na inapokaa huwa inasimamisha misiba iliyokuwa katika maisha ya wanadamu. Haleluya. Unajua nguvu za Mungu inaweza kusababisha vitu ambavyo vilikuwa vimedumu miaka ya kutosha na vikasimama. Maana Mungu anamwambia Musa hivi katika ile Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza, inasema Mungu anamwambia Musa hivi, tazama nitakachomtendea Farao, kwa nguvu zangu atashurutishwa kuwaacha. Sema amina. Na kwa nguvu zangu atawafukuza. Lakini kwenye verse 4 anasema kwa mkono wa nguvu. Ina maana nguvu za Mungu huwa ina force vitu vifanyike, hata kama viligoma kiasi gani vinaweza kusarenda. Mbele ya nguvu za Mungu hakuna kinachoshindikanaka. Haleluya. Unajua mbele za nguvu za Mungu hakuna uchawi ambao unadumu mbele za nguvu za Mungu. Huyu mama alidumu miaka 12 akiteseka. Nataka niseme na mtu mmoja, yawezekana damu ya familia yako imetesa vizazi hadi vizazi, inakufanya wewe unaomba kanisani lakini inakupa maisha ya aibu. Lakini kunayo nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mafuta ambao kupitia hiyo mafuta itasimamisha hiyo nguvu ilikuwa ikitembea katika damu yako, na hiyo nguvu ni nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu mama alikuwa na ufunuo, akaelewa kwamba kwenye pindo ya vazi kuna mafuta. Hata Isaya alitambua kwamba pindo la vazi liko kanisani. Na nataka niseme na mtu mmoja, katika mahali hapa kunalo pindo la vazi, na ukiligusa, na tunaligusa ni kwa imani, ukiligusa pindo ya vazi, misiba ya damu itasimama katika maisha yako.
Unajua nguvu za Mungu inaweza kuleta suluhisho katika kile ambacho madaktari wanasema haiwezekani. Nguvu za Mungu inaweza kusababisha jambo linatokea kuzidi kanuni ya mazingira. Jina Bwana libarikiwe. Ujiulize, haiwezekani mwanamke yeyote hivi tu aibuke mwanamke mmoja hapa ni mjamzito hapa aseme kwamba mimi simjui mume, mimi sikukutana na mume, nina ujauzito. Hatuwezi kumkubali. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mariamu. Alikuwa ni mjamzito, tena ni bikira, lakini ndani ya tumbo yake kuna ujauzito. Na hiki kitu kilisababishwa na nini? Kilisababishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaiona jibu ya maisha yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna vitu ni sharti vitasimama, kuna vitu ni sharti vitaachia. Sikiliza, yawezekana baba yako na mama yako, hiyo damu yao ilianza kuwatawala wazazi wao, ilianza kutawala familia zao, lakini leo wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kusimamisha aibu na roho iliyokuwa ikitembea kupitia na mafamilia yako. Nguvu za Roho Mtakatifu sio kitu cha kuchezea. Luka sura ya 4.
Luka 4:14 anasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Aha. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Haleluya.
Amen.
Alirudi kutoka wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Alirudi kutoka kwenye maombi, akarudi kwa nguvu za Roho. Na baada ya kupokea zile nguvu, nini ilitokea?
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Haleluya. Asema alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na alipoenda Galilaya habari zake zilienea maeneo. Ina maana nguvu za Mungu ina promote maisha ya mwanadamu. Ina maana unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo nguvu inakupromote katika kile unachokifanya. Ina maana, sikiliza, watu wanafikiri nguvu za Mungu ni kitu ambacho kinawekwa tu kwa ajili ya Pastor Shukuru, kinawekwa tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Sikiliza, nguvu za Mungu zinahitajika kwa kila muumini. Katika biashara yako unahitaji nguvu za Mungu. Katika mahusiano yako unahitaji nguvu za Mungu. Ofisini kwenu unahitaji nguvu za Mungu. Maana nguvu za Mungu ni kinga katika maisha yako. Wewe unahitaji herizi, herizi ulionao, Biblia inasema kwa imani tunalindwa na nguvu za Mungu. Ina maana nguvu za Mungu huwa inavunja minyororo. Nguvu za Mungu huwa inasimamisha vitu. Unajua dada, unajipamba sana, unajipaka mafuta, unapendeza, unajipaka lotion, mume wako akikuangalia anaona kauso kako kanangaanga. Lakini cha kushangaa na kauso kanangaanga, lakini anaongea nayo raf raf. Ni kwa sababu unahitaji mafuta ya pili. Sema amina. Na mafuta ya pili ni nguvu za Roho Mtakatifu ambayo itakusikiliza. Usiweke polisi wa kumzuia mume wako. Usiweke polisi, usiweke usalama wa ndoa. Unawapa paka na pesa kununua vocha ili mume wako akiingia vichochoro wa kupigia simu utapata pressure bure. You need the power of God. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitamfanya mume wako anatulia. Sema amina. Kama watu wanawalisha watu wao wanaume zenu limbwata na wanakuwa mazezeta, nguvu za Mungu ni zaidi ya limbwata. Oh, haujaelewa nasema nini? Panapokuwa nguvu za Mungu pana utisho. Haleluya. Panapokuwa nguvu, mwanamke mwenye nguvu za Mungu ni mwanamke mwenye utisho. Nilimpenda yule mwanamke Mshunami. Alikuwa ni mtu ambaye mwenye maono, mwanamke mcha Mungu, mwenye nguvu za Mungu. Alipokuwa akisema mbele za mume wake, mume wake alikubali. Lakini wewe unasema na sauti nyororo, mambo hayaendi. Unahitaji mafuta ya pili ambayo ni nguvu za Mungu. Maana alipogusa pindo ya vazi, msiba wa damu ukakauka. Lakini leo tunataka tuseme kitu kingine ambacho kitakutoa katika gereza ni imani. Sema amina. Unajua imani ni funguo ya kukutoa katika gereza la kifamilia. Haleluya. Biblia inasema katika Waebrania sura yake ya 11 mstari wake wa 6 anasema nini? Waebrania 11, nifuate vizuri.
Waebrania sura 11
Mstari wa 6 anasema nini?
mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Haleluya. Inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mtu amwendeaye Mungu Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. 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 Inasema lakini pasipo imani. Ina maana unaweza kuja hapa, unaweza kuomba na ukapasua na mavazi, ni vizuri. Unaweza kuomba mpaka ukapiga magoti masaa ya kutosha, ni sawa. Lakini Mungu anasema, Biblia inasema nini? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ina maana imani ni funguo kubwa sana inayokutoa kwenye gereza ya kifamilia. Haleluya. Ina maana ukiwa na imani unaweza ukabadilisha historia ya familia yako. Ukiwa na imani unaweza kuleta heshima katika familia yako. Ina maana ni watu tu wenye imani wanaweza wakabadilisha familia zao. Sasa inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni sharti kila amwendeaye. Sio kwamba inawezekana. Yaani hivi unavyokuja hapa ni sharti uwe na imani. Ina maana sio pendekezo, ni amri. Ina maana unatakiwa kuwa na imani kwamba hivi ninavyoingia hapa, Mungu wa Hosana yuko mahali hapa. Na kama yuko mahali hapa, siwezi kutoka jinsi nilivyoingia. Sasa ukikumbuka mwanamke ambaye aligusa pindo ya vazi, Yesu alisema nini? Alisema imani yako imefanya nini? Imekupona. Ina maana ni kwa imani alitoka kwenye kile kifungo cha damu. Maana Biblia inasema nini? Biblia inasema kila mtu ni mtumwa wa kile kinachotawala juu yake. Ina maana damu ilimfanya huyu mama akawa mtumwa. Damu inafanya watu wengi wamekuwa watumwa. Damu inafanya watu kupoteza. Huyu mama alibaki maskini kwa sababu ya tatizo la damu aliyokuwa nalo. Lakini pamoja na lile tatizo alikuwa na imani. Sema amina. Unajua imani inaweza kuchange vitu. Yesu anasema ile katika Luka sura ya 18, anasema mwana wa Mungu atakaporudi atakuta makanisa. Sio hiyo inasema ataikuta imani. Ina maana Yesu atakaporudi hahitaji kitu kingine. Na jioni ya leo hapa tunapoomba leo, Yesu ana haja na kitu kingine. Anachokihitaji ndani ya maisha yako ni imani. Mwambie mwenzako uwe na imani. Maana pasipo imani, pasipokuwa na imani hauwezi kutoka kwenye kifungo cha familia. Utakuwa ukiingia kanisani lakini wewe ni mfungwa. Sasa katika imani ya mama huyu palikuwa na mambo manne ambayo huwa nayapenda sana kuyazungumzia. Imani ya huyu mama iliyomtoa katika kile kifungo ilikuwa na mambo manne. Na wewe nataka haya mambo manne upate kuyachukua yapate kuwa ya kwako katika jioni ya leo, ili unapoomba Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Jambo la kwanza, huyu mama katika imani aliyokuwa nayo ilikuwa ni imani yenye maono. Haleluya. Ina maana kwenye imani ya huyu mama palikuwa na maono. Imani yake ilikuwa na vision. Ina maana huyu mama alikuwa anaona tofauti na watu wengine. Sema amina. Unajua mtu mwenye imani macho yake huwa hayaangalii kama watu wenye imani. Kwa sababu mtu mwenye imani huwa anaona mbali zaidi kuliko jinsi watu wanavyoona. Hata niwape ushuhuda moja. Unajua kanisa watu wanaweza kujaa lakini wengi hawana imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna pastor mmoja alikuwa anahubiri, anasema kwamba pamoja na imani unaweza kutoka kwenye ukuta huu na ukarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Unifuate vizuri. Mfano hivi nilivyo hapa nikasema pamoja na imani unaweza kuingia hapa ukatoka na ukarudi. Sasa alipokuwa akisema pamoja na imani unaweza kutoka, ghafla alitoka na anarudi bila yeye kujua. Kilichotokea wakati anarudi, watu wote kanisani walikimbia. Sasa wakati wanakimbia ndo anaanza kuuliza. Sasa mke wake naye amesimama, amesogea karibu na mlango, anamchunguza sasa. Sasa na wazee wa kanisa walikimbia. Sasa kana muuliza mke wake kulikoni, anasema wakati ulisema kwa imani unaweza kutoka na ukaingia, ulitoka na ukaingia. Sasa mimi sijatoka. Anasema ulitoka na umeingia. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kiwango cha imani kinaweza kusababisha vitu vingine vikafanyika mpaka watu wakasema huu ni Freemason. Haleluya. Haleluya. Ina maana kwenye imani, huyu mama alisema hivi, nitaenda nitaligusa vazi. Ina maana kabla hajaenda tayari alikuwa ameiona vazi.
Ina maana katika maisha yako imani yenye kubadilisha vitu ni sharti iwe na maono. Sasa kwenye imani yako kuna nini? Unajua imani ya watu ni sharti. Sikiliza, katika maisha yako yote kile ambacho usichokiona usitarajie kukipata katika maisha yako. Unaongea na mtu hapa? Asema apostle anasema nini hapa? Sikiliza, Biblia inasema nini? Twende katika Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 anasema nini?
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Amen.
Amen. Inasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana. Haleluya. Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Ina maana kile ambacho kinafunuliwa ni cha kwetu, sema amina. Lakini kile ambacho hakijafunuliwa ni cha Bwana. Ina maana yake nini? Katika imani huwezi kupata kile unachokitarajia kama hujakiona. Na ndio maana ukiangalia Musa hakuingia Kanaani, maana hakuiona Kanaani. Jina Bwana libarikiwe. Walioiona Kanaani ni Kalebu na Yoshua, maana tayari waliingia na walipoingia wakaiona, ndio maana waliingia. Mungu anatupa viwango vya kuweza kupeleleza utajiri wetu. Niko naelewa vizuri hapa? Ina maana kwenye imani unaweza, sikiliza, hapa tunataka tuzungumzie wale wanaoota mchana bila kulala usingizi. Ina maana kwenye maisha yako ni sharti uione ndoa yako, sema amina. Na ndio maana ukiangalia wakati Mungu anamtembelea Ibrahim, anamwambia mimi ni sababu yako, mimi nitakubariki. Ibrahim akamwambia nini? Najua sana Bwana, lakini mimi sina mtoto, lakini huyu Eliezer aliye ndani ya nyumba yangu, huyu ndio atakayembariki, huyu ndio mrithi. Akasema hapana, atakaye kuwa mrithi wako ni yule anayetoka kwenye viuno vyako. Mungu akaangalia tatizo la huyu jamaa, anaongea namna hii kwa sababu bado hajaona watoto wake. Biblia inasema akamtoa nje ya hema, akamwambia angalia juu. Alipoangalia juu akaiona nyota, akasema vile unavyoiona nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Unaona nini katika maisha yako? Watu wengi wanaona tu umaskini, wako kwenye mazingira ya ukoo. Akimwangalia babu yake alikuwa yuko choka mbaya, na yeye akijiangalia sana, sisi ni wale wale tu. Toka kwenye ile hema, anza kuona maisha yako. Uwe muotaji wa ndoto, sema amina. Mwambie mwenzako uwe muotaji wa nini? Anza kuiota, sema amina. Na ndio maana kile ambacho ukioni usitarajie kukipata. Na hatutaki hiki tunachozungumzia sio kama mpaka wote utetemeke unaenda kwa lugha kisha Mungu afunue macho yako. No, uwe muonaji wa picha ya vitu vya maisha yako. Unaionaje biashara yako? Unaionaje ndoa yako? Unaionaje kesho yako? Unaionaje ministry yako? Uwe na maono kwa sababu wewe kesho yako, Biblia inasema kwamba sisi sio miongoni mwa wale wanaoangalia yale yanayoonekana, maana yale yanayoonekana hayatadumu milele. Ule umaskini unaoona leo hautadumu milele. Angalia kile kisichoonekana kitadumu milele katika maisha yako. Imani ni kuona yale yasiyoonekana. Imani ni kuwa na jicho la ziada. Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 18 inasema nini? Inasema aje? Tusome hapo. Nataka tusome maandiko mengi. Nataka mtu mmoja kwenye kongamano hii awe na picha tofauti na maisha yake.
Wakorinto wa pili 4:18 anasema,
Anasema
tusiviangalie vinavyoonekana,
tusiviangalie vinavyoonekana
bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Haleluya.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda mfupi.
bali visivyoonekana ni vya milele.
Oh, visivyoonekana ni vya milele. Ina maana hata ule ugonjwa unaoona ni wa muda mfupi tu.
Amen.
Uponyaji wako ni wa milele.
Amen.
Ule utasa unaoona ni wa muda mfupi tu, lakini uzao wako ni wa milele. Ule umaskini uonao ni wa mfupi muda, usikusumbue.
Amen.
Unatakiwa ufungue macho yako uone jinsi utakavyokuwa kesho. Unajua imani ni kuona picha tofauti na uhalisia wanaokuona. Ina maana ujione tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wenye maono wana lugha tata sana. Sema amina. Unajua watu wenye maono watakwambia kwamba kesho mtanitafuta, hata mcheke mtamtafuta kwa sababu anajiona kesho atakuwaje. Sema amina. Mara nyingi tunafeli katika maisha kwa sababu tunaangalia kama Ibrahim.
Tunamuona Eliezeri tu, kumbe zaidi ya Eliezeri kuna Isaka. Isaka maana yake Bwana amenifanya kucheka. Sema amina. Ina maana katika hizi nyakati za mateso kuna nyakati za kucheka ziko ndani. Katika hizi nyakati za dharau kuna nyakati za heshima ziko ndani. Mtu mwenye imani haangalii kuchekwa na wanadamu. Mtu mwenye imani haangalii ugonjwa alionao. Mtu mwenye imani haangalii ukame alionao. Mtu mwenye imani haangalii kifungo alichonacho. Anajua zaidi ya kifungo hiki nitatoka na nitapenya. Unaona nini katika maisha yako? Yesu alimuuliza yule kipofu, unaona nini? Anaona watu kama miti. Kuna watu wanayaona maisha yao katika kama miti, wana confusion. But Yesu asema, huyu anatakiwa second touch. Acha nimguse mara ya pili. Acha jioni ya leo Bwana akuguse mara ya pili, uweze kuona zaidi ya kuona. You need a second touch. Unahitaji uguswe mara ya pili. Anza kuona tofauti. Hallelujah. You can see your wedding. Unaweza kuiona ndoa yako, ukaona na shela uliyovaa, ukaona na sherehe yako. Inawezekana. You can see it. Unaweza kuiona. Unaweza kumwona mwanao jinsi atakavyokuwa mzuri, jinsi atakavyokuwa handsome, jinsi atakavyo. Haijalishi tumbo lako wanasema haiwezekani, machoni pa Bwana ona kama Bwana aonavyo. Sikiliza nikwambie, Mariamu alisema kwamba Lazaro ameoza, lakini Yesu hakuona, alisema twende tukamwamshe. Awamshe aliyekufa, wanaamsha aliyelala. Watu waliona kifo, Yesu akaona usingizi. Unaona nini katika maisha yako? Haijalishi kuwa umefeli. Oh, haleluya. Daudi alikuwa na imani, akasema usivunjike moyo kwa sababu ya huyu. Watu waliona lijitu likubwa. Daudi alipoona akaona kakadude kadude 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 kadude. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya imani inaona picha halisi ya maisha yako.